Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walinganie watu kutoka kwangu. Yani dini, hakikisha kile unachokisema kinatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wanafunzi wenzangu, mnapotaka kuendeleza kazi zenu hapa mlipoanza, msiende kwenda kutukanisha walimu zetu, msiende kwenda kufedhehesha walimu zetu. Munaondoka na logo kwamba nyinyi ni wanafunzi wa Kadiria, kwa maana mmetoka mahala ambako ni kituo cha elimu, lakini sio elimu tu, pia ni kituo cha malezi. Tusiende tukasumbua watu, tukatukana watu, tukaenda kuparamia misikiti ya watu. Tunatoka na maneno qala Allahu ta'ala fi surati al-Jinni wa anna al-masajida lillah, misikiti yote ni ya Mungu. Si kweli. Idha nahifa al-kalbu fal'aru lilmurab, mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Mtakuwa mmetukanisha walimu zetu. Hakuna msikiti wa Mungu duniani, na tafsiri hiyo hakuna mfasiri hata mmoja aliyepata kufasiri wa anna almasajida lillah, misikiti ni ya Mungu. Hakuna tafsiri hiyo, bali kwa kuwakumbusha, najua mshasoma, mnajua hiyo lillah hapo ilipo lafdhul jalala ni majrurun billami lafdhan, lakini mudhafun ilayhi hukman. Asili yake wa anna almasajida liibadatillah, misikiti ijengwe na imejengwa kwa ajili ya kuabudiwa Mungu. Ukisema lillah, maana yake unaifanya lamu kuwa milkia. Mungu hamiliki msikiti, na wala msikiti wa Madina usingeandikwa Masjidun Nabawi. Inakuwaje sasa huku lillah huku Masjidun Nabawi? Ni darasa pana, lakini nawakumbusha lazima tuende kwa nidhamu. Misikiti hivi sasa imegeuka kwamba ni vijiwe vya kutangaza watu badala ya kutangaza dini. Watu wameamua kwa jitihada za maksudi kuamua kupambana na kugombania misikiti ili mradi wakatangaze umaarufu wao. Na waombeni hilo. Pili, mumesoma, mnatakiwa mnaporudi huko kwenda kufanya kazi ya dini, hakikisheni mnafuata maelekezo ya dini yenu, msiendeshwe. Mtume Muhammad aliambiwa na Allah, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Kisha ewe Muhammad, tumekuweka katika sheria madhubuti za dini hii. Sheria zenyewe sio sheria za kawaida, min al-amri, sheria za dini hii tumekuweka hapo, fattabi'ha. Sasa fuata sheria, au inarudi kwenye sheria, hairudi katika amri. Fuata sheria hizo, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Fanya kazi ya dini, usifuate na kuendekeza matashi ya watu wasiosoma. Wewe uliosoma, asiyesoma asikuendeshe. Sina maana asikushauri, nazungumzia kukuendesha. Mtu asije akasema wasitushauri. Ushauri kwenye dini upo, msielewe vibaya. Kuendeshwa. Shekhe, tafuta aya kidogo inaizungumzia kitu fulani, yaani anakuambia usake utafute aya inayotaka kutetea jambo lake yeye. Tusifike huko, tuheshimu dini. Mara nyingi hupenda kuwaambia shemeji zetu wapo, kama tunataka kutania tutanie shemeji zetu. Watani wetu wapo, kama sisi Wandengereko watani zetu, kwa mfano watu wa Tabora, Wanyamwezi hao na wajamaa zetu ashabu gesi wa Makonde wapo, tutanie shemeji zetu na watani wetu, lakini tusitanie dini. Dini iachwe kama ilivyo, tusiichezee dini, ni kutafuta laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo twendeni tukawe makini, tuhakikishe tumekuja tumefundishwa dini, tukabaki katika kuelekeza dini. Mwisho wa maneno yangu, mwisho wa maneno yangu,